Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Watu watatu wakamatwa kwa tuhuma nzito za uhalifu mtandaoni. Je, huu ni mwanzo wa msako mkubwa zaidi nchini? Katika kipindi hiki nyeti baada ya uchaguzi, mambo yanazidi kuwa moto. Taarifa za uongo, uchochezi na taharuki vimetajwa kuwa silaha mpya ya vita ya kidigitali. Jeshi la polisi limethibitisha watuhumiwa hao wamekamatwa Arusha, Iringa na Mbeya baada ya uchunguzi wa kina. Lakini swali kubwa, je, hawa ni sehemu tu ya mtandao mkubwa unaojificha? Msemaji wa polisi David Misime asema wazi, uchunguzi bado unaendelea na yeyote atakayebainika hatasalimika. Sheria itachukua mkondo wake bila huruma. Onyo kali limetolewa: wanaotumia mitandao vibaya, kuanzia utapeli hadi kusambaza taarifa za uongo, wanatazamwa kwa jicho kali. Sheria ya makosa ya mtandao 2015 iko kazini. Na wewe uko salama kweli mtandaoni? Unachoshare kina madhara gani kwa jamii? Huu sio muda wa masihara. Serikali yaonyesha msimamo thabiti. Usalama wa taifa hauchezewi. Vita dhidi ya uhalifu mtandaoni imepamba moto. Usikose update zaidi. Bonyeza subscribe sasa, acha maoni yako. Je, hatua hizi zinatosha? Hii ndiyo habari ambayo hawataki uisikie kirahisi.
Bwana ndiye mchungaji wangu.